I'm telling you the truth. It seems like KK mwenyewe was poisoned. There is no way mtu leo ako mzima kabisa na kesho ameenda kulazwa hospitali alafu ameshakufa na mnasema ni kifo ya Mungu ilikuwa imefika. Kifo gani? Mnawekea mtu sumu alafu unamwambia kifo ilikuwa imefika. Shame on you. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, I just want to thank Mr. President for what he has done to the family of KK mwenyewe. Actually, Mr. President ameweza kudonate 1 million for that family. But my question is, must someone die for you to help? Huh? Because guys, ukiangalia Mr. President amepeana pesa pia kwa Albert Ojwang, amepeana pesa pia kwa huyo mwingine alikufa, na saa hii amepeana pesa kwa nani? Kwa KK mwenyewe. Well, it's good, amefanya vizuri, but must he do that mtu akikufa? Because I understand there was a time KK mwenyewe alikuwa anaomba msaada wa pesa ya school fees, na mtu mwenye alitokelezea, not even friends, ni ule jamaa mwenye anaongeanga vibaya, ule wa mandevu. So, and again guys, where is this guy? Where is Rigathi Gachagua? Huh? Rigathi Gachagua hajatuma kitu bado, kwani pesa yake inafaa kuwa ngapi na iko wapi? Nani amekula hiyo pesa? Huh? Rigathi Gachagua atumane pia yeye. Hai, kwani tunashindia hivyo? Huh? So mimi nimeona watu wakicomplain wakisema oh, Prezo hajafanya vizuri, wengine bado wana complain, wanauliza pesa ya Rigathi Gachagua bado haijafika. Huh? Lakini mimi swali langu ni mbona huyo jamaa hata amekuwa hosi tena? Huyu Kafego ni nini alikuwa ananyamazia? Kama anasema mara ilikuwa throat cancer, mara amekuwa na shida ya tumbo, mara ilikuwa short illness, yaani vitu zenye hata hazieleweki. And then people are concluding wakisema oh, sijui alikula pilipili mingi. Hakuna pilipili alikula. Actually hata ukiangalia hiyo video yake KK mwenyewe hakukula nini vile watu wanasema. So manzi, mazishi ni kesho, wenye watatoka waende watuwakilishe. Yeah, waende watuwakilishe. But I think sijui kama Rigathi Gachagua ametoka US ndio aende mazishi, but inaweza kuwa poa, inaweza sound vizuri akienda kwa mazishi, ama maybe akitoka huko aende apee hiyo familia rambirambi zake. Kuna watu mara wanasema oh, mara sijui KK ni yatima, na pia mimi niliona mamake akiongea, ai, mimi hata sishikanishi. Like kama wewe unajua mambo ya KK ukuja hapa kwa mitandao pia utuambie. Yeah, so guys, Mr. President, congratulations for the first time nimekupenda tu bure, lakini ungemsaidia akiwa hai. Tujifunze kupea mtu maua yake bado akiwa hai. Juu ukimpea akiwa ameshakufa, so unaona hapo itakuwa haimsaidii. And again guys, kuna kitu inasumbua Wakenya sana. Kuna kitu inasumbua Wakenya sana, but I'm sorry to say this. Ukiona mwenzako akiendelea, moso kwa hii industry ya comedians, we have lost a lot of comedians. Kuna pia ule kale kasichana kengine Kanyeri, kalikuwa Kameru kenye kalienda tu kakalala, alafu tukaambiwa ati kamekufa. Ukiangalia hii industry ya comedians, hawa watu ni kama wako na chuki. Na mtatuambia vile KK alifanya. Hamwezi kuwa mnatuambia ati mara short illness, mara throat cancer, mara ni pilipili, Mara tumbo, mara amekuwa na ukimwi. Lazima mtatuambia KK alifanya nini. Wacheni tu tumzike. But you guys, you know well what really happened. Juu Kafego mwenyewe anasema at the day yenye nani alikufa, they were to go to shoot. Mtatuambia nyinyi, mtatuambia. Ati mnasema saa yake mara ilikuwa imefika, sijui mara huu. Hapana. Mtatuambia. So guys, mimi sina maneno mengi, lakini kifo ya KK Comedian bado inaniacha na maswali. Like I have a lot of questions in my mind. And you guys, TikTok is not, it's like, it is not safe for our Kenyans. Ni kama TikTok kuna kafarao yenye wanafanya chini ya maji. TikTok, be very careful. Sana sana celebrities. And I remember very well Nyako alisema kuna mtu mwingine atakufa na ndio huyo amekufa. Sijui hii TikTok ilitoka wapi. Actually I don't know. Lakini Kafego ni kama alipoisoniwa. Kwani mimi nitaogopa? Ni kama huyu alipoisoniwa, na kama alikuwa anapenda pombe ni kama alipoisoniwa. Yaani TikTok nyinyi hamuoni vile tumepoteza watu wengi, ati mtu akishaenda viral tu anakufa. Mtu akishaenda viral tu anakufa. What is that? Mimi I'm not believing what is happening on TikTok. Kwanza ile kifo ya Chira iliniuma sana. Na kifo ya hako Kameru. Content creators, we are losing it. Huh? So ile kitu yenye iliua nini? Iliua KK mwenyewe. Naweza kuwa alipoisoniwa. Wacheni kuwekelea mambo ya pilipili. KK hakukula pilipili. Actually alitafuna alafu akaitema yote. Alitafuna na akaitema yote. So wacheni kumwekelea ati ni pilipili ilimuua. Mara ni throat cancer. Mara alikuwa na shida ya tumbo. Okay, ni shida ya tumbo. What really happened? Najua mnyonge hana haki. But you guys, ni kama mliona KK mwenyewe ataenda mbali, mkaona mzime nyota yake. Unajua saa hii marafiki ndio wabaya kuliko maadui. Hata afadhali maadui. Marafiki siku hizi hawana hata huruma. Na mimi sitaogopa kusema hivyo. Mpaka mseme Kafe nani alifanya nini, KK mwenyewe alifanya nini. You know very well. You know very well. So guys, cheni mimi nimalizie hapo, lakini I'm telling you the truth. It seems like KK mwenyewe was poisoned. There is no way mtu leo ako mzima kabisa, na kesho ameenda kulazwa hospitali alafu ameshakufa na mnasema ni kifo ya Mungu ilikuwa imefika. Kifo gani? Mnawekea mtu sumu alafu unamwambia kifo ilikuwa imefika. Shame on you.